Hebu tuambie leo mnacheza dhidi ya Al Ahly, labda pengine wewe kama shabiki wa Yanga unautazamaje huu mchezo wa leo?
Mimi nafikiri
Utambulisha majina yako.
jina langu Amrani Mgomi, ni mkazi wa Nzuguni hapa yeye. Unapoangalia mechi ngumu. Mechi ngumu kwa sababu Al Ahly mpira wanaujua, lakini sisi tunaenda kwa kuwaheshimu, sio kuwaogopa. Sisi tuwaheshimu na naamini kabisa tuta na leo ndo tunaanza sasa ule mchakato wa kuingia robo finali, kwa sababu mechi ya away sisi hatupigi mahesabu. Sisi tunapiga mahesabu mechi zetu za nyumbani. Tulipiga mtu tukaingia makundi. Siku ya Maxi tulipiga mtu. Kwa hiyo leo Baka Day tunaua mtu vile vile. Nakufa jitu pale Taifa kwa Mkapa. Hamna shaka wala hamna shida wala hatuna pressure. Tutawaheshimu tu hawa watu.
Simba.
Sisi tutawaheshimu.
Wewe shabiki wa
Mimi kwa kweli ni mshabiki wa Simba.
Jitambulishe jina lako.
Jina langu naitwa Halid Abdalla, ni mshabiki wa Simba.
Mashabiki wa Yanga naona leo wameamua kuwavalia msuli Al Ahly.
Mashabiki kwa kweli mimi kila la heri naombea timu zote zishinde leo pamoja na Simba.
Wewe unautazamaje?
Mimi hapa ambaye ni mzoefu miaka yote, sababu naupiga nje na ndani.
Muoga wewe.
Hapa nilitoa moja, leo nje natoa maajabu. Vile vile naombea tena ndugu zangu leo wapeperushe bendera vizuri.
Lakini Simba kwa siku za hivi karibuni imeonekana performance yenu iko chini.
Performance haipo chini sana, isipokuwa ile morali ilikuwa kwa wachezaji hakuna. Sasa hivi tena morali yao upo juu. Utashuhudia leo.
Baadhi
Wa kwanza ni sisi, wa
ya mashabiki wa tuendelee, shabiki wa timu gani?
Muulize kwa
Ujio wa kocha mpya pengine, Unautazamaje hii michezo miwili kwa nchi, timu mbili ambazo zinawakilisha michezo kimataifa kwa taifa letu leo unaitazamaje?
Kwanza naitwa Zadi Alphonse. Mimi naonea huruma sana waliovaa misuli hao. Kwa sababu Mwarabu ukimvalia msuli unamfanya apate akili nyingine. Umeshanielewa? Hawa kwanza mashindano ni mageni, hawajajua mashindano yanachezwaje. Sasa Simba kwa tunashinda. Yaani Simba nyie ndio mnakosea heshima nyie waandishi wa habari. Mnaona kama Simba ni mbovu. Simba sio mbovu. Simba imetoa sare pale.
Muulize anawajua Galaxy.
Kule inapiga, mwache niache.
Muulize anawajua Galaxy.
Hao Galaxy watu wadogo sana walibahatisha kule.
Wamembanjua Mwarabu kwake.
Yule Mwarabu twende taratibu.
Unajua kitu.
Tulia.
Yule Mwarabu ukicheki ile mechi kapiga mashuti karibia 40. Wale mashuti manne, na maana ni bahati nasibu tu ile. Sasa Simba leo ilivyovaa hivi. Angalia upande huu na upande huu. Hebu angalia kwanza. Sisi Simba tunajiamini, yaani nyinyi ndio mnatukosea heshima. Simba sio mbovu. Simba sio mbovu kabisa. Wewe Simba katika bora Afrika Simba ni ya nane. Unasemaje mbovu? Kule kwanza hawajulikani. Kila siku wanaambia si watatu, si wa pili, si wa nne. Wamepigwa goli tatu kule, wanasema mcheza mpira mzuri. Goli tatu.
Wanajifariji.
Wanajifariji. Jamani, je, waandishi hebu angalia wanatia aibu juu yao.
Away. Away, away. Wasali nyumbani kwa babako na mamako.
Hawajazoea.
Wewe sasa tuna shida.
Msimu wa mwaka jana tumepigwa mechi mbili.
Sawa sawa.
Tumepigwa mechi
Amezungumza huyu jamaa wa Simba amezungumza, lakini hata mwaka jana bado Simba haikufanya vizuri. Ilipigwa na Wydad, ikapigwa ngapi? Tatu nyumbani. Ikaenda kule ikapigwa.
Ikatandika mmoja.
Lakini nasemaje, mchezo wa leo Yanga anashinda. Mchezo wa leo Yanga anashinda.
Labda shida na njaa.
Anashinda mchezo wa leo Yanga anashinda, lakini tuwaombee tu Simba kulingana na hali walionayo sio nzuri, inawezekana wakaja kwenye machela, lakini tuwaombee tu watashinda.
Mimi nataka nyumbani nitakubali. Bili brother, mimi nataka nikumbushe kitu kimoja jamaa yangu.
Hao Yanga watashinda nyumbani nitakubali. Nyumbani.
Huyu jamaa yangu sana na anakuja pale Mzaramo Sports Arena hapa. Na jamaa yangu sana kuja kucheki boli pale. Na uje pale. Nataka kumwambia nini? Mwaka jana kwenye shirikisho. CAF, shirikisho nakumbuka. Yanga kata yake ya kwanza alifanyeje? Alipigwa kamba mbili. Yule alimpiga kamba mbili alienda wapi?
Ulikutana na wakina nani?
Wewe vibudu vile umepiga vibudu sasa vibudu.
Alienda wapi?
Watu wanakimbia huko,
Wewe kushiriki shirikisho uliishia wapi kwenye shirikisho?
Wewe vibudu vile mwandishi.
Kwa hiyo ile nayo mwaka huu chukulia vile vile.
Unasikia?
Tunakwenda nayo sisi ile pale, tunakwenda nayo ile kopa.
Sasa mwandishi wa habari ngoja nikwambie.
Tumepigwa tatu, subiri kwa tumepigwa tatu.
wanawaza watoto wanakula.
Wale wanabaki, sisi tunakwenda sisi na National Al Ahly tunakwenda nao.
Sawa, nikwambie ndugu yangu.
Tunampiga yule kwa Mkapa kwanza. Atoke atogoi mtu pale.
Basi nikwambie.
Sawa, anapigwa. Alafu mechi inayofuata tunafuata Medeama kwake.
Shida ni hivi.
Tunampiga kwake.
Tunajiamini.
Tunarudi nayo Taifa.
Angalia hata hapo tulipokaa.
Manara amewahusia kwamba
Hapo tulipokaa.
Bwana, nashukuru sana bwana. Tukutane saa 10 na saa ngapi?
Ila mwangalie kwanza huyo.
Saa moja.
Ona mavazi aliyovaa.
Asikimbie. Sababu huyu ataanza kuja pale Sports Arena pale, atakuja saa 10 hapo atakimbia, asikimbie.
Kama mavazi kwa Mwarabu unamtafutia matatizo. Unamtamanisha. Yaani Mwarabu unamtamanisha kwamba hii kanzu na mzigo.
Sisi hili ndio vazi letu sisi watu wa pwani.
Majonzi saa 10 kwanza.
La kulia ngamia hili.
Hili ndio vazi letu sisi watu wa pwani, ndio vazi letu.
Yaani hawa nyie,
Kwa hiyo Yanga ni watu wa pwani nyie.
Huyu ajui.
Majonzi saa 10.
Yanga ni watu wa pwani.
yaani hawa kinachowafunga ni
Saa moja
Leo wanakaa washangilie.